Kauli ya Miguna Miguna inatoa mtazamo unaowiana na wazo kwamba mageuzi ya kweli ya mahakama hayafai kutekelezwa kupitia matamshi ya kisiasa au vitisho vya upendeleo. Uchambuzi wa taarifa unaonyesha mambo kadhaa muhimu. Kuhusisha hekima kwa waamuzi. Miguna anadokeza kwamba majaji wana hekima ya kutambua asili ya mageuzi ya kweli ya mahakama. Hili linapendekeza matarajio kwamba mageuzi yanapaswa kutekelezwa kupitia mchakato unaoheshimu uhuru na uadilifu wa mahakama. Ukosoaji wa mbinu ya Rais Ruto. Kauli hiyo inamkashifu Rais William Ruto kwa kutumia mimbari ya kisiasa kushughulikia masuala ya mahakama. Neno mimbari ya kisiasa linapendekeza jukwaa ambalo kimsingi linatumiwa kwa taarifa za kisiasa, na Miguna anasema kuwa ukumbi kama huo haufai kwa mageuzi ya kweli ya mahakama. Kuhoji unyoofu wa Rais Ruto. Miguna anahoji ukweli wa kujitolea kwa Rais Ruto katika mageuzi ya mahakama. Madai ni kwamba kujitolea kwa kweli hakutahusisha vitisho vya kisiasa au kiapo cha kutotii amri halali za mahakama. Hii inaonyesha mtazamo kwamba uaminifu unaonyeshwa kupitia njia iliyopimwa zaidi na yenye heshima. Nikirejelea akaunti ya Dr. Miguna Miguna mtandaoni, aliweza kuchapisha hivi: "Because they are wise enough to understand that genuine judicial reforms are never obtained through partisan political utterances or threats. If President Art William Ruto was genuine, he wouldn't have used a political pulpit to threaten judges and he wouldn't have vowed not to obey." Kuangazia wasiwasi wa kutokujali. Kutajwa kwa kutokujali kunaonyesha wasiwasi kuhusu hatua ambazo zinaweza kudhoofisha utawala wa sheria au michakato ya kisheria. Miguna anapendekeza kuwa majaji wanaweza kutambua dalili za kutokujali, akisisitiza umuhimu wa kudumisha uadilifu wa mfumo wa mahakama. Kwa jumla, kauli ya Miguna inasisitiza imani kwamba mageuzi ya mahakama yanafaa kutekelezwa kwa kujitolea kwa michakato ya kisheria na ushirikiano wa heshima na mahakama. Inaonyesha wasiwasi mpana zaidi kuhusu athari zinazoweza kutokea za matamshi ya kisiasa na vitendo kwenye uhuru na ufanisi wa mfumo wa mahakama. Shiriki mawazo yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.